Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni tena. Katika vipindi kama hivi kumekuwepo na makongamano mengi sana, na mengi yamekuwa yakizungumzia masuala ya amani, mengine yakizungumzia masuala ya uchumi, mengine yakizungumzia masuala za mambo ya kijamii, changamoto za kijamii. Mimi ningependa kutoa wito hususan kwa ndugu zangu Waislamu kwamba hali yetu ya umma wa Kiislamu bado sio nzuri. Tunaelewa kwamba nchi yetu imetoka katika nchi kuwa ni nchi maskini na kwenda katika nchi za uchumi wa kati. Hii ni hatua kubwa, na viongozi wengi wa kisiasa wanapigania sana swala la kiuchumi. Ukisikiliza sera ambazo wanazizungumza wanasiasa wengi ambao sasa hivi wapo katika swala zima la kugombea nafasi mbalimbali, vipaumbele vyao vingi ambavyo wanazungumza na kuahidi wananchi, wanazungumzia kuhusiana na maswala ya kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja na hatimaye kuboresha uchumi wa jamii. Sasa sisi kama Waislamu, sisi kama viongozi wa Kiislamu, kuna umuhimu mkubwa na sisi nayo tukabadilisha mwelekeo. Tuache sasa hivi malumbano ambayo hayana tija yoyote, malumbano ya kimadhehebu, tofauti zetu za kifiqhi, tofauti zetu za kiibada ndo tunazipa vipaumbele. Tujaribu kuangalia sasa hivi jinsi gani tunaweza tukamhudumia huyu Muislamu katika upande wa elimu yake, upande wa afya yake, upande wa ustawi wake wa jamii. Tunaelewa ndugu zangu, hali ya maimamu wetu, mashehe zetu, walimu wetu wa madrasa, hali za madrasa zetu sio nzuri, ni mbaya sana. Lakini ni nadra sana kusikia viongozi wakubwa wa Kiislamu wakizungumzia hali za kiuchumi ya jamii ya Kiislamu. Kweli tunazungumzia amani, tunataka tuwe na amani, lakini ukweli ni kwamba amani haiwezi kupatikana bila kuwa na uchumi stahiki ya uchumi unaofanana na maisha sahihi ya mwanadamu. Kama watu wataendelea kuwa maskini, taasisi zetu zitaendelea kuwa maskini, viongozi wetu wa misikiti wataendelea kuwa na hali duni, tusitarajie kwamba kutakuwa kuna amani, bali kutakuwa kuna utulivu. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu, ipo haja ya kutoa kipaumbele katika masuala ya kiuchumi. Watu wakae, wafanye mikutano, wajadili, waangalie jinsi gani tunaweza tukasimamia rasilimali zetu za Kiislamu zilizopo, kuanzia wakfu zilizopo, sadaka za Waislamu zilizopo, miradi ya Waislamu ambayo inatakiwa iendelezwe, na jinsi gani ambavyo tunaweza tukafikisha misaada ile mpaka katika ngazi ya chini kabisa ya jamii yetu ya Kiislamu. Swala la uchumi katika Uislamu limepewa umuhimu mkubwa sana. Ni matamanio yangu kwamba viongozi wa Kiislamu nao watalipa jambo hili umuhimu mkubwa. Ndugu yangu Muislamu, njaa, shida, umaskini haina madhehebu. Watu wote haina madhehebu. Watu wote wanasafa na hili jambo. Kwa hiyo tunapokuwa tunalihudumia jambo lile, kwanza tunamhudumia mwanadamu, lakini pili tunahudumia ndugu zetu Waislamu ambao wana matarajio makubwa kutoka katika taasisi zetu, wana matarajio makubwa kutoka kwetu sisi kama viongozi. Kwa hiyo natoa wito wangu kwa mara nyingine tena kwa viongozi wenye dhamana ya kuongoza taasisi za Kiislamu, kuanzia Mufti wa Tanzania na viongozi wa taasisi nyingine zote, watoe kipaumbele kwa uchumi wa Kiislamu, jinsi gani ambavyo uchumi wetu wa Kiislamu unaweza ukawa, benki zetu za Kiislamu zinawezaje zikafikisha misaada na mikopo midogo midogo isiyokuwa na dhamana kubwa kwa watu wa chini kabisa. Tunawezaje tukapata takaful, bima ya Kiislamu ambayo ingekuwa na uwezo mkubwa wa kuwasaidia Waislamu. Sasa hivi mahospitali yote ukienda unaulizwa bima, na Waislamu wengi hawana uwezo wa kuingia katika zile bima. Kuna wengine kwa sababu ya kiitikadi, lakini kuna wengine kwa sababu za kiuwezo. Kwa hiyo tunapokuwa tuna takaful au bima ya Kiislamu, inawezekana ikawasaidia Waislamu katika eneo hili la bima ya afya. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, tulipe kipaumbele swala la kiuchumi ili tuweze kuikwamua jamii yetu ya Kiislamu ambayo kusema kweli ipo katika hali mbaya sana kiuchumi. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.